TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Ili kufikia malengo ya serikali ya kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, matumizi sahihi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa ajili ya kurutubisha na kuboresha afya ya udongo na kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Kwa kuzingatia umuhimu wa mbolea katika uzalishaji, sehemu ya bajeti ya wizara inatumika kutoa ruzuku kwa wakulima ili waweze kununua mbolea kwa bei nafuu. Nawashukuru Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, yani TFRA, kwa kuamua kuendesha kampeni muhimu ya Kilimo ni Mbolea. Kampeni hii imeanza kuendeshwa katika mikoa ya Kanda ya Ziwa Mashariki ikiwa na lengo la kuhamasisha matumizi ya mbolea kwa wakulima wa maeneo haya. Tumeelezwa kuwa angalau mkoa wa Shinyanga pamekuwa na uelewa wa kutumia mbolea, lakini mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu sisi bado tuko nyuma. Matumizi ya mbolea katika mikoa yetu yako chini ya asilimia 40. Kwa hiyo ipo haja ya kuchukua hatua za maksudi sasa ili kuhakikisha elimu inawafikia walengwa, na sisi tunachukua hatua ili wananchi wajitokeze kupata na kutumia mbolea hizi ambazo zinatolewa kwa ruzuku.
Siku ya leo tumepata fursa kubwa ya kukutana na ndugu zetu kutoka Wizara ya Kilimo TFRA ambao wanahusika na masuala ya mbolea, hasa kuhamasisha wakulima waweze kujiandikisha na mwisho wa siku waweze kupata mbolea bora ambazo zitawasaidia kuongeza tija na uzalishaji katika mazao. Hivyo kama mkuu wa mkoa mwenye dhamana, nitumie fursa hii kuwaomba wakulima na kuwahamasisha waende wakajiandikishe kwa wingi katika ofisi za serikali za vijiji ili waweze pia kupata ruzuku ambayo inatolewa na serikali ya mbolea, waweze kwenda kulima na kwenda kujinufaisha katika masuala ya kilimo. Lakini jambo la pili, tutoe wito kwa maafisa ugani wote na watu wote wanaohusika na masuala ya kilimo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa vifaa au vitendea kazi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima ikiwemo pikipiki na vipimia udongo. Sasa tuwahamasishe maafisa wote wanaohusika na sekta ya kilimo waende kwa wakulima wakawahamasishe waweze kupima udongo, waweze kupata mazao bora, mazao ambayo yatakuwa na tija, kwa sababu serikali inapotoa vifaa hivi lengo ni kumnufaisha mkulima, na wakulima watoe ushirikiano, wawapokee, waweze kufundishwa, waweze kuelekezwa, na mwisho wa siku watakapokuja kulima waweze kupata mazao ambayo yatakuwa ni mengi, lakini waweze pia kukuza uchumi wa familia, lakini uchumi wa taifa letu. Lakini jambo la tatu, tutoe wito kwa wakulima wote. Fursa kama hizi zinapojitokeza, wajibu wao mkubwa ni kutoa ushirikiano. Tunajua kuna imani nyingi potofu kwamba ardhi ikitumia mbolea kwa wingi wanasema inaenda kuharibika. Sio kweli, lakini inakwenda kuongeza tija ya uzalishaji. Lazima tujue kuna mabadiliko ya tabia nchi, ardhi inachoka, lazima iweze kurutubishwa zaidi. Hivyo wakulima wa mkoa wa Simiyu, nendeni mkapate mbolea, nendeni mkajiandikishe, nendeni mkahakikishe mnazalisha kwa tija, mlime sehemu ndogo, lakini mpate mazao mengi ya kutosha ili muweze kuona tija katika kilimo ambacho mnakifanya. Lakini mwisho, serikali ikishirikiana na Wizara ya Kilimo na sisi serikali ya mkoa tuwahakikishie wakulima wote tutalinda maslahi yao, kuhakikisha tunatimiza malengo na maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wakulima waweze kunufaika na kilimo biashara. Kwa ndugu zetu wa TFRA tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika mkoa wa Simiyu na namna ambavyo mnaelimisha wakulima, lakini namna mlivyowasajili, hii inatia moyo kuonesha kwamba ni taasisi ambayo inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kumuinua mkulima hasa yule wa chini. Kwa hiyo tunawaunga mkono na tuko tayari kushirikiana nanyi wakati wowote.
Tupo katika viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu kwa ajili ya kuendeleza kampeni ya Kilimo ni Mbolea ambayo ina lengo la kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi, lakini pia kujiandikisha katika mfumo wetu wa ruzuku. Kampeni hii ina kauli mbiu ya ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Katika uwanja huu tuna banda ambalo tunalitumia kutoa elimu pamoja na kuandikisha wakulima katika mfumo wetu wa ruzuku. Mipango ambayo tunaitekeleza kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kwa maagizo ya Wizara yetu ya Kilimo ya kuwafikia wakulima katika maeneo yao na kutoa elimu kuhakikisha kwamba wanajiandikisha katika mfumo wa ruzuku na kunufaika na ruzuku yetu. Tunategemea kuendelea kuzungumza na wakulima kupitia vyombo vya habari, lakini tunawafikia kwa njia nyingine kwa kupitia maafisa kilimo katika maeneo yao. Kwa hiyo kila aina ya mbinu tutaendelea kuitumia kuhakikisha kwamba wakulima wanapata ujumbe na kuweza kutumia mbolea kwa njia ya usahihi kuboresha kilimo chao kwa tija. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakulima wajiandikishe katika mfumo wetu wa ruzuku ili waweze kunufaika na keki ya taifa ambayo imetolewa kupitia ruzuku ya mbolea katika kilimo. Lakini pia watambue kabisa kwamba bila kutumia mbolea hatuwezi kuboresha kilimo chetu. Kwa hiyo kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea, tukutane shambani.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.